Mambo vipi mtazamaji wa Rabbi TV, hii ni Dondoo Michezoni. Langu jina ni Mwanaidi Ramadhani Ali, niko na Said bin Saidi hapa, na kubwa hii leo tunakwenda kulitazama sakata la Kibu Denis, ambapo mwanzo klabu ya Simba walitoa taarifa kwamba mchezaji huyo amekuwa na utovu wa nidhamu kwa kutokuripoti kambini kwa muda husika, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza kikosi cha Simba tayari kiko njiani kuwasili jijini Dar es Salaam, lakini Kibu Denis hajaungana na kikosi mpaka sasa hivi. Sasa kuna taarifa ambazo klabu ya Simba na Kibu Denis mwenyewe, Kibu baada ya kwenda Norway kufanya majaribio kule na tayari ana mkataba na klabu ya Simba. Klabu ya Simba kuna pesa ambazo wao wamezihitaji ili Kibu Denis aweze kuvunja mkataba, na pesa hizo ni nyingi kidogo, takriban bilioni 2. Kwa hiyo imekuwa ni pesa nyingi ambazo Kibu Denis ameona hawezi kuzimudu ama klabu hiyo haiwezi kuzimudu, hivyo akamwomba Kibu Denis aje avunje mkataba na klabu ya Simba ama arudishe pesa, lakini klabu ya Simba imeweza kukataa. Sasa niko na Said bin Said hapa tuweze kulizungumza hilo sakata. Yeye anaona kwanza kitu ambacho alikifanya Kibu Denis ni sahihi kama mchezaji kufanya kitendo hiko ambapo tayari una mkataba na klabu yako. Saidi, mambo vipi?
Mimi niko vizuri Mwanaidi.
Uko poa eh?
Niko poa kabisa.
Kibu Denis bwana, baada ya kutemkia kule Norway, mambo yamekuwa mengi hapa katikati. Sasa tetesi zinasema kwamba mambo yanayosemekana ni kwamba klabu ya Simba imehitaji bilioni 2 kwa klabu ambayo inamhitaji kuja kuvunja mkataba. Kwa hiyo kwanza hii pesa ambayo Simba wamehitaji, unaona ni sahihi ama kuna namna moja ama nyingine wanabidi wamwache Kibu Denis aweze kutafuta maisha sehemu nyingine?
Kutoa dau kwa timu husika kwa mtaji wake sio dhambi, sio dhambi. Simba wanaona kumwachia Kibu ni hiyo pesa bilioni 2 point kadhaa ambayo kama kuna klabu inamhitaji. Kwa hiyo Simba kuweka hiyo pesa sio dhambi, lakini kikubwa ni mchezaji mwenyewe hajatumia busara kuondoka Simba, kwa sababu tayari umeshasaini Simba, tena ndo kwanza hata hujautumikia mkataba, kwa sababu ni mkataba mpya ambao Simba amesaini na Simba Kibu Denis. Kwa hiyo kitu ambacho atakao kufanya ni kufuata protocol ambazo Simba ameziweka, lakini pia kama kuna klabu ambayo inamhitaji pengine labda kwenda kufanya majaribio, labda angewasilisha mapema ombi ambalo angelipeleka kwenye klabu ya Simba, then baada ya hapo wangekubaliana kwamba aondoke kistaarabu. Lakini kwa bahati mbaya mchezaji mwenyewe alikuwa kimya, kwa sababu hata viongozi wa Simba ambao ukiwasikiliza Ahmed Ally alikuwa hajui Kibu yuko wapi, na simu alikuwa pokea, lakini pia alikuwa akiwazungusha. Kwa hiyo baada ya kuona kuwazungusha sana, Simba akasema basi sawa, haina shida, sisi tuko tayari kukuachia, lakini kiasi ambacho tunakihitaji ni hiki hapa. Kwa hiyo sasa mchezaji mwenyewe kama anaweza kuvunja au klabu ambayo inamhitaji waingize hiyo pesa kwa Simba ili mchezaji awe huru kuondoka.
Saidi, kwa hiki kiasi ambacho Simba wamekitaja, hata kipindi wanafanya biashara ya kumuuza mtu kama Luis Miquissone, nafikiri aliuzwa kama nabii moja hivi ama Chama, lakini kwa Kibu imekuwa ni pesa ndefu sana. Uhisi kama kitendo ambacho Kibu amekifanya kwa namna moja ama nyingine, inawezekana viongozi wa Simba hawajapendezwa nacho, ndio maana wameweza kutaja dau kubwa kama hilo, kwa sababu wanajua kabisa klabu haiwezi kuafford kutoa pesa kama hiyo.
Yes, tena hususan mchezaji wenyewe anaenda sio kumsajili kwamba anaenda kufanya majaribio. Majaribio kuna mawili, unaweza ukafaulu au ukafeli. Sasa tayari mchezaji timu ambayo inakuhitaji labda kwenda kufanya majaribio imewekewa mzigo huo wa pesa mkubwa kiasi kwamba haiwezi kuumudu. Sidhani kama hiyo timu ambayo itaendelea kukushikilia, maana yake lazima watakaa na mchezaji, bwana, sisi hiyo pesa hatuwezi kuimudu. Kwa hiyo kama unaweza kwa kuvunja, nenda kavunje ufanye majaribio. Kwa hiyo kuna mawili, unaenda kufanya majaribio ukafeli au ukafaulu. Umefeli utarudi wapi? Maana yake lazima urudi Simba. Lakini kama yuko kiasi kilipo, maana yake Kibu hata kama akifeli, maana yake ana alternative nyingine kwenda klabu nyingine. Kwa hiyo hapo sasa kwa na ukiangalia tetesi ziko nyingi sana Mwanaidi, pengine labda Simba
Upande wa pili pia kama
wanahisi labda upande wa pili wanaweza kuchekecha hilo jambo, na hususan msemaji wao alisema kabisa kwamba siku ya mwananchi kuna Rasta atatambulisha kutoka Ulaya. Sasa watu wanajiuliza huyo Rasta ni nani?
hiyo pesa sasa ndo inakuja kuweka kizuizi kikubwa. Bilioni 2 zaidi ni ndefu sana.
Mchezo, yes. Na ukiangalia sisi unajua Tanzania tunatamani sana wachezaji wetu ambao wa Kitanzania waweze kucheza soka la kulipwa hususan barani Ulaya. Norway ni nchi kubwa, ni nchi ya kimpira vile vile. Kwa hiyo mchezaji kwenda huko pengine labda itakuwa ni fursa wachezaji wa Tanzania kwenda kupata malisho sehemu nyingine hususan Ulaya. Kwa hiyo kuna kitu fulani wanaenda kugain kwenye timu yetu ya taifa. Kwa hiyo timu yetu ya taifa itakuwa ina wachezaji wengi kutoka Ulaya, lakini pia pengine labda kufanya bora zaidi kwenye mashindano ambayo tunashiriki kama ya AFCON na mengine. Pengine labda Simba waangalie upande wa pili Kuona labda hilo dau liloweka ni kama pia kama kumkomoa pia mchezaji, kwa sababu ni dau kubwa. Sidhani klabu, unajua bilioni 2 ni kama dola milioni kadhaa hivi, milioni 1 na upuzi hivi. Kwa hiyo ukiangalia ni pesa ndefu kwa klabu kutoa tena kwenda kwenye majaribio. Kwa hiyo nafikiri Simba sasa wanahitaji kukaa chini bana mchezaji wazungumze na mchezaji sasa, itabidi ajirudi sasa, kwa sababu pesa ni kubwa na timu ambayo kwenda kufanya majaribio imeshindwa kutoa kwa kiasi cha fedha. Kwa hiyo kikubwa labda mchezaji mwenyewe ajirudi, waongee na Simba kuhusiana na majaribio hayo, pengine labda wawekeane vipengele kwamba akifaulu wamwachie kwa dau kiasi fulani, lakini kama akifeli basi atarejea kwenye kikosi cha Simba. Lakini kwa barua ambayo ameandika Simba sidhani hiyo, nafikiri ile ni ubaya ubwela, yani wewe unafanyia ubaya, sisi tunakulipa ubwela, yani haina kamwambie nani, yani wewe umeamua kumwaga mboga, sisi tunachukua lenyewe ugali mzima. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo kwa hivyo nafikiri Kibu sasa itabidi ajirudi chini sasa, azungumze na viongozi wa Simba na klabu yake kuona kana kwamba wanalimaliza hili swala, pengine labda apate kwenda kufanya majaribio, kama tafaulu Simba aweze kugain kitu, lakini sio dau hilo ambalo wameweza kulitaja. Bilioni 2 ni kubwa sana Mwanaidi.
Saidi, kwa kumalizia, haya matukio yamekuwa endelevu sana kwenye soka letu, yaani ya wachezaji kutokufuata utaratibu na kanuni pale ambapo wanakuwa na mikataba na timu husika. Hili sakata lilitokea pia kwa Faisal, alikuwa na mkataba na klabu ya Yanga, lakini bila tu yeye mwenyewe kujiamulia akawa haingii kambini, yuko kwao kule Zanzibar mpaka Yanga akatoa statement kwamba Faisal Salum alipoti kambini. Limekuja tena kujitokeza kwa Kibu, Simba amesaini mkataba mpya, lakini kasemekana ameondoka tu na kutoa taarifa yoyote kwenye klabu yake. Kwa hiyo mimi nafikiri kama watu wengi ambavyo Saidi wanasema kwamba vitendo hivi kuna muda inatakiwa adhabu stahiki itoke ili hata mchezaji mwingine asiweze kufanya utovu wa nidhamu kama ambavyo wachezaji wengine wanakuwa wanafanya pale ambapo wanakuwa wameshasaini mikataba mpya na klabu zao.
Mwanaidi, mimi naona ni tamaa ambazo wachezaji zinawashika, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama Faisal aliwekewa mzigo mzito kidogo na timu ambayo ilikuwa inamhitaji ambaye ni Azam. Ukiangalia tamaa ikamshika akaona ni vyema kuondoka kutokana na maslahi ambayo amewekewa na vilabu vingine. Kibu uharaka, unajua ndio maana kunakuwa na wasimamizi ambao ni mawakala. Yani mawakala anakutafutia deals kubwa ambazo utaweza kuzifanya ukafanikiwa zaidi. Kwa hiyo ukiangalia mezani kwake Kibu alikuwa na deals ambao ni Simba. Sasa deal hilo ambalo likapelekea akapata deal jingine kutoka kwenye klabu ya Ulaya, ikapelekea mpaka mwisho wa siku deal la Simba kama lionekana kama ushasaini tayari, huku deal nyingine lionekana kama kufa. Kwa hiyo yes.
Mtazamaji wa Rabbi TV, hii ni Dondoo Michezoni, langu jina ni Mwanaidi Ramadhani Ali. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.